Ni hizo kwamba kuna jofu kama tulivyosema, sehemu za mathana, tumbo na ubongo. Kuna mara nyingine maji yakiingia katika pua moja kwa moja yanakwenda kwenye bongo, linaanza kukufanyisha kama kuuma au kuumia. Kwa hiyo hivi ndio vipengele kwanza vya kuviangalia katika hili jambo la kufika kitu wapi ndani ya mwili. Ama sasa kihukumu kwamba tunapata kuona manfadhi maftuh, ikiwa imeingia kitu fawadih, hilo ndio jambo linajulikana. Lakini mabaqiyatul manafidh, sasa yale manafidhi mengine, manfadhi alfam, mdomo wazi ndio sehemu ya kula sisi, lakini manfadhi mengine inakuwaje kufahamu kwake? Ni kwa sababu hizo ni sehemu za man'i ya mtu aliofunga, hafai kuzitumia ikiwa hakuna sababu ya kimsingi. Kwa hiyo tumesema zile sehemu tatu zimewafikiwa wanachuoni kwamba kikifika kitu ndani chochote kile kimekuwa, lakini kwa vipengele viwili tumesema ifike kwa kukusudia na pia kwa nini, kwa ikhtiyari. Wewe ukakaa mtu akwambia fanya afu akakuingiza kitu hujafungua, au umekaa hivi labda kidudu kimepita moja kwa moja mpaka ndani huko, ukitema haiwezekani. Manake ukijitapisha pia umefungua. Kuna kutapika na kujitapisha. Kutapika ni ile hali ya maradhi yenyewe ikakujia au kuna kitu ukatapika, au unataka ukafanya kitu kusudi ili ufanyeje, uvomit, ile inafunguza saumu. Kuna wengine mtu amekula kitu kinamtaabisha, au mwingine amekula sana toplo, ameshiba sana mpaka anaona dhiki hata kukaa hata kutembea, mara nyingine ujitapisha. Lakini tujue kwamba kujitapisha ni katika sehemu zinazofunguza nini? Zinafunguza saumu, kwa sababu umefanya qasda. Ama ikipita kwa khiari yake chochote kile hakifunguzi saumu, hata ilikuwa vumbi na ghubar haifunguzi saumu, kwa sababu haijapita kwa ile khiari yako, ni sehemu ambayo imekuwa ni ngumu. Huo ndio Uislamu jinsi ulivyokuwa wepesi. Hayo ndio wameafikiana wanachuoni, na wakasema kwamba ikiwa matundu mengine isiyokuwa huu nini mdomo, ambayo ni katika manzila kama mdomo, kwa kuafikiana wote wanachuoni kumkataza mtu mwenye somo asifanye hivyo, hata kama ikiwa kule kufungua hakukuwa kwa maana ya kwamba ni maana kuzuiliwa hasa kwa yule mtu, sengine kuzuiliwa kwa sababu ya heshima, maana ni mtu sengine sio mtu wa somo, lakini amezuiliwa kwa sababu ya heshima. Kwa nini? Kwa sababu kufika kitu ndani biikhtiari yunaqidhu maana al-imsak, tunaenda kinyume na maana ya kujizuia. Sisi tumeambiwa tujizuie, wewe unaingiza kitu kwa ikhtiyari yako, na sawa sawa kitu kilichoingia ndani min hadha munafidh mughadhiyan, ni ile mughadhiyan, maana kile kitu chenye kulisha, chenye kuboresha mwili, au ikawa imeingia kitu ambacho sio mughadhiyan, kama kitu dawa au vipi, yote katika haya matundu tunayosema yatakuwa yanafunguza, hata kama ikiwa ni dawa yatakuwa inafunguza. Sasa tutakuja kuzungumza hukumu za dawa kwa njia nyingine, sio tukachanganya. Kwa hiyo kwenye matundu tuliyotaja, ikiingia chakula kitu kinacholiwa, ikiingia kitu dawa, yote sasa umefunguza, sababu inaingia katika mutlaq al-ain ya kile kitu dhati. Ama katika swala la jicho sasa, swala la jicho, mabwana wakubwa wawili Imam Abu Hanifa na Imam Shafi'i wanasema wao kilichofika kwa njia ya jicho kikafika ndani, maanake kwenye jicho inaweza kufika katika halqa, kuna mawasiliano hapa yanakwenda mpaka kisayansi zinaingiliana hizi mpaka nakwenda kwenye koo. Mara nyingine unapotia dawa jicho inakuja inagusa katika koo. Kwa wanasema kwamba itakuwa imekwenda mpaka kufikia kooni na mfano wa hivyo kwa kupitia jicho, la yufatiru, hiyo afanyaje? Haifunguzi. Kwa nini? Kwa sababu anna al-aina ghaira munfadhi maftuhin, kwamba sio ile hasa kama ilivyokuwa matundu mengine yako wazi. Ma wasala ila alhalq minha kama law duhina rasu, kama vile atakavyofanya ametia mafuta kichwa chake, haichukuliwi hukumu. Yale mafuta yanaweza kaingia kidogo kidogo yakafika mawasiliano mpaka akaja huku. Kwa hiyo hayafunguzi saumu, hayafunguzi saumu.
Kwa madhhabu gani? Madhhabu ya Abu Hanifa na Imamu Ash-Shafi'i rahimahumullah. Wana hadithi wanazozitumia, si kwamba hivi hivi wanachuoni wote huwa wakileta mafuhumu ya kitu wanaleta kutokana na dalili ambazo wamezifahamu. Imepokea hadithi kutoka Anas bin Malik radhiallahu anhu, kana yaktahil wa huwa saim. Anas bin Malik kana yaktahil, yaktahil maana alikuwa anaweka wanja, alikuwa akitia macho yake wanja na hali ya kwa yeye amefanyaje? Amefunga. Imam Tirmidhi pia katika hadithi moja alizotoa anasema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameshtakia macho yake, akasema mimi macho yangu yanauma, yana tatizo, na dawa yake ni nini? Ni kufanya iktihali, kuyatia wanja. Afa aktahilu wa ana saim ya Rasulullah, je, nitie wanja na hali ya kuwa nimefunga? Mtume sallallahu katika hadithi hii amemwambia nini? Amemwambia naam, tia wanja wakati wewe umefunga. Imam Amash katika mapokezi yake anasema kwamba sikumuona katika masahaba wowote wa Mtume sallallahu anachukia kutia kuhli wakati mtu amefunga. Sasa hizi hadithi kwa madhhabu haya mawili wamezitumia. Kuna wengine pia wamezijua hizi hadithi, lakini wana hoja zao za kimsingi hawajazitumia, wakasema pia sehemu ya aini ni sehemu maftuhu kwa sababu inafikisha kitu kilo ndani, na kisayansi pia imethibitisha kwamba unapotia kitu kinafika ndani ya halqi, kwa sababu kuanzia halqi kuja chini huku ni ajaufu, utaenda katika albatin na vitu vinginevyo. Imam Malik yeye akasema hapana, ukifanya iktihali mchana Ramadhan kikafika kitu ndani, muhimu kifike, na mfano wa hivyo aftarak, atakuwa mtu yeye amefunguza. Kwa hiyo nzuri kutoka katika ihtiyati ya hizi kauli za wanachuoni, ukiona sana funguzi wengine funguzi, bora usitumie mtu kuchunga ile nini, kuchunga saumu yako. Fanya iktihali wakati wa leili, wakati wa usiku. Maana kuna watu wana matatizo ya macho kwa mfano wanapowatumia watumia mti wa ithmad ambao ni pozo katika yale macho. Kwa hiyo bora uzuri kutumia. Na kuna hizi tube zetu pia za macho tunazoweka. Mtu anauma macho kawaida anatakiwa aweke zile lehemu zile katika macho. Pia baadhi ya maulama wakasema ikiwa kwamba ndio maradhi yameshika weka, lakini maradhi kama unaweza kuvumilia ukaweka usiku mchana Ramadhani ukaepuka, ni bora zaidi, kwa sababu ni masala ambayo hawajawafikiana wanachuoni, yanaharibu, yanafungua somo, wengine hayafungui somo. Na Imam Ahmad pia naye akasema kwamba ingawa jicho sio sehemu ambayo maftuh kimutad wa kana ghair mu'tad, lakini sio kwamba ni mu'tad imezoeleka kwamba kinapita kitu, bali yushtaratu fil wasil an yakuna min manfadhi, iliyokuwa wazi kama vile tulivyosema, inafikisha kitu katika jaifa, katika ile ndani. Tunakuja sikio. Wama al-udhun, tulisema mawili wamepishana na chuoni, hiyo tushamaliza upande wa jicho. Wama al-udhun fayara sadatul ahnaf annahu law dakhala al-ma'a fi udhnihi fa innahu la yufsidu sawm, hakika haliharibu sawm. Kwa nini tena? Akasema wa in dakhalahu binafsihi, hata kama ataingiza kwa yeye nafsi yake. Bikhilafi ad-duhni, tofauti ukiingiza mafuta sasa au kitu kingine isiyokuwa maji katika ujuna, fa innahu yuftiru, linafungua. Kwa nini? Kwa sababu anasema lianna fihi salahul badan bikhilafi alma, kwani kufanya hivyo kama unaingiza mafuta sasa itakuwa kuna kitu maalum unakitafuta, lakini maji hayana kitu unakitafuta, kwa sababu ni maji, ni matumizi au ni kitu kinachovana nani na mwanadamu siku zote. Kwa hiyo wanachuoni watatu wote jumhuri wakasema kwamba pia na masikio hufunguza ikiwa maji imepita ndani. Imam Abi Hanifa anasema kwamba haifunguzi kwa sababu sio makusudio, maji ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Akiingiza kitu kingine isiyokuwa maji, mafuta nini kimeingia au kitu kingine chochote, hapo atakuwa amefungua. Hivyo ndio Ilivyo katika manfadhi maftuh. Kutakuja masala lazima kutuafikia yanayozungumzia habari sasa ya kuingiza kufika kitu kwa hukumu ya sindano au hukumu ya nukhama au hukumu ya ibtilai riq, hivi vyote vina hukumu yake. Au kuingia maji athna alghusli, wakati mtu anaoga kwa kawaida au kwa josho, nini hukumu yake? Wakati ya utusapoti kuanza mada kama hiyo. Mwenyezi Mungu akituwafikia, kesho tutamalizia na Alhamis kwa kuchunga munasaba, tutakuwa tumeruka kidogo baadhi ya masail na kuanza kueleza ashrul awakhir, kuzieleza zile makumi ya mwisho. Tuelezee i'tikaf kwa ajili ya kumotivate nafsi zetu, pamoja kuziandaa nafsi zetu ziwe na tashwiq, ili ile kumi la mwisho watu tukae sana misikitini, wale ambao waliojaliwa na fursa na nafasi. Na kwa madhhab tofauti tofauti kuna fusha ipo pia, mtu unaweza kukaa itikafu hata ukawa una kazi zako, kwa ikhtilafu ya wanachuoni. Ama wachuoni wengine wamestikiliza, ukiamua itikafu ukiingia masjidi usitoke moja kwa moja. Na hizi ikhtilafu ndio zinatufanya sisi tupate wepesi. Kwa kuna mtu yeye shughuli zake ni kila siku, hata Jumamosi anakwenda kazini na ameajiriwa na lazima afanye kazi kwa sababu ya kujistiri hali yake kuliko kuomba. Sasa je, huyu hii sunna ya kukaa itikafu ndo haipati moja kwa moja? La, bali kuna maelezo tutayatoa naye pia atapata kwa mfumo kama huo. Si kwamba lazima, maana kuna watu wanakuwa wanapenda kueleza msimamo kutoangalia pande ya pili ya wenzao. Sasa ukae tu itikafu msikitini usitoke bwana, kutoka kidogo mtihani. Sasa wewe umejiangalia hali yako wewe, kwa sababu time labda huna kazi au mwenzetu mgeni umekuja katika mji huna shughuli yote utaalaka. Kuna watu wanaishi humo humo, je, wao wasipate ile fadhila ya itikafu? Na ukae itikafu kumi la mwisho ni katika mambo ya fadhila sana tena sana. Kwa kesho inshallah Jumatano tutamalizia masala yetu haya ya kuzungumzia mambo ya sindano. Sasa je, inafunguza haifunguzi, kutia drip na nini, vitu kama hivi vinafunguza vifunguzi kwa namna ambayo tutakuwafikiwa. Afa Alhamisi na pia Jumamosi tutawa tumeshaanza kueleza mambo ya ashrul awakhir mpaka kufikia itikafu. Baada ya ndani ya 10 tutarudi kuelezea fadhila za Ramadhani na nini kitu kingine katika kadha wa kadha mpaka kufikia kuelezea fitri inatakiwa ifawaje. Hii yote ni kukumbushana, masala yanajulikana, lakini lazima tukumbushane. Huenda mtu kwa mwaka jana hajafahamu vizuri, amefahamu mwaka huu, au alighafilika kabisa ili jambo alipo akakumbuka. Hivi ndio natakiwa sisi waumini tuwe na fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa alladhi yasla an-nar. Mungu asitujalie katika wa ashqina inshallah. Kwa haya machache tutakoma hapa. Kama kuna maswali moja mawili kutokana na mada tuliyozungumza, falyatafadhal mashkura.